Bado sekunde 2. Bado hajafikisha.
Bado?
Hajafikisha bado sekunde 2, yani bado mpaka kesho kutwa anafikisha 21. Yani katika watu wadogo sana Mwamnyeto leo ni mtu, yani msilione urefu ile litoto, alafu mpira alifundishwa Marekani kule. Yani unavyoongelea ile nondo ile anazuia mpaka radi yani. Yani Mwamnyeto ile ni yani ni beki ambao hapiti mtu. Ndio maana ukuta tukija upembeni ule ukuta wa Yanga ni hata leo anazuia. Yani huyu nani tunacheza naye? Tanzania kuna barabara ngapi kubwa?
Mbili.
Nyerere Road na Mandela Road. Sasa hawa hii nchi hii tuliocheza nayo itatuambia ni barabara gani kubwa. Watatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu.
Ila ukiwa unaenda Ulaya lazima upite kwao.
Eh?
Ukienda kwao lazima ukienda Ulaya lazima upite kwao.
No, masuala ya kupita kwao hiyo ni kanuni ya nchi. Sisi ndo Tanzania tuna watu wenye, tuna viongozi wenye akili. Tuna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaowekeza kwenye mipira. Sasa hivi unavyoangalia Tanzania sasa hivi, sio Tanzania na zamani. Tanzania sasa hivi ni hatari. Tuna Faitoto. Yule mtoto ni hatari yule. Alijifunzia pira da Young Africa. Ana kidude kama Ronaldo kimetoka. Akipiga mpira balaa. Leo lazima aweke haya.
Ngapi?
Chenga, Faitoto. Kale katoka nokaa hivi. Leo ni haya.
Asipoweka mawili.
Waningoe meno wa Tanzania.
Eh?
Waningoe meno. Leo Taifa Stars lazima tushinde.
Asiposhinda mawili.
Waningoe meno haya mawili. Watanzania wote tumpigeni rais wetu makofi anayotuwekea amani.
Sema leo umevaa vizuri sana, pongezi kwanza.
Tunarudia tena. Narudia tena. Kama wewe ni Mtanzania unajitambua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anayewekeza kwenye mipira mpaka inua mipira. Mheshimiwa, tumpigeni makofi mara ya pili.
Mbona kama jino moja lishatoka hivi?
No, tuachane na jino moja. Tunakuja kisoka. Ngoja kwanza. Tunakuja kisoka. Watanzania duniani timu yenye jina zuri kuliko majina yote unavyosema Taifa Star. Bonge la jina. So nani sui timu gani sui ni majina mabaya. Kwa kifupi nyuma Tanzania tuko bado hatuko sawa, lakini mpira sasa hivi Taifa Star ni baraa. Na leo akikanyaga kwenye nyasi za nani kwa Mkapa, leo watabomolewa magoli 4. Yani watake wasitake. Tuna Kilimanjaro, tuna Masai, tuna vitu vingi, tuna Fei anapiga 2.
Chuma 4 na fei 2. Na asiposhinda tunakungoa meno.
Tena Watanzania mningoe meno alafu na serikali isingilie.
Meno mangapi?
Mawili.
Meno?
Mawili.
Oh, mnasikia?
Oya, hey. Hey. Hii ndio Tanzania.
Hii ndio
Tanzania nataka niwaambieni ukweli. Tanzania yetu ina amani kubwa sasa hivi, amani imekuwa 100%. Tangu tuzaliwe hatujui vita. Tangu hatuzaliwe sisi hatuoni, hatujui mabunduki. Tunalindwa vizuri na Jumanne Muliro anatuletea amani Dar es Salaam. Tuna amani. Sasa leo pira la leo 4 tuna Watanzania, nunueni vitambaa vidogo vidogo na bia, munywe mapema kwa ajili ya kufuta jasho.
bila sakata amani hilo.
Leo lazima anakufa. Anakufa huyu mtu. Hii ndio Tanzania ya mama. Hii sasa hivi uongozi wa sasa hivi ni uongozi mkarimu, uongozi unaongozwa na mama. Wewe tangu mama ongoze nchi kuna kitu nakiona? Si amani. Wewe unaona kila kitu. Haya, tangu Mheshimiwa Rais akamata nchi tunafika mpaka nani finali. Tunaona anaweka hela milioni 5. Huyu ndio mheshimiwa mama.
Huyu ndio mama.
Huyu atoke pale pale asitoke. Nilikuwa naomba katiba ibadilishwe, huyu awe rais wa milele. Nilikuwa naomba shilingi 100, wale swala watatu watolewe, kichukuliwe kichwa cha mheshimiwa rais kipachuke pale. Watu wakiuliza huyu ndio mheshimiwa wa kwanza wa kike anaofanya mazuri. Hey.
Bwana mimi niko na wewe baba. Umesema meno mawili yatoke. Na nani anatakiwa kungoa hayo meno?
Nilikuwa nasema hivi, Bushoke, Diamond Platnumz, wote wakiniona wa kila Mtanzania waningoe meno na kofi moja moja.
Diamond.
Diamond naye ang'oi hadi Dida masha. Oya, watu wote mnaoniona hapa. Mimi nilikuwa sijawahi kuoa, nilikuwa na mke anaitwa Mama Rabiat. Na wapeni taarifa, bado Dida hajasaini. Lakini nitakuja kumuoa Dida Mashamshamu. Hamna mtu ambaye hajaona. Wote si mmeona. Kwa hiyo Dida Mashamshamu bado hajanipa jibu, lakini si unajua watoto wa kike lazima kwanza walingelinge.
Walima mingi.
Mimi ni star, mastar wako hawa Tanzania. Diamond Platnumz wa kwanza, anakuja Konde Boy, jeshi, alafu anakuja shetani la Yanga. Mimi ni star wa tatu. Sasa Dida atanikata. Hata uwe na hela.
Na hela unayo wewe.
Sikiliza, sina hela. Ngoja basi. Ngoja. Hata uwe na mabilioni, matilioni, kama wewe sio star huwezi kumpata Dida. Dida kanipenda kwa ajili ya star. Mimi star bana. Mmenipa umaarufu. Dida Mashamsham. Hata nikimfumania na mwanaume simwachi.
Nini?
Dida Mashamsham hata aniletee mwanaume ndani na mimba simwachi. Dida Mashamsham ni mzuri kuliko wanawake wote. Mimi kanikumbatia Dida. Unafikiri mimi nitaoga? Siogi mpaka nakufa. Dida nakwambia hivi, hata akiwa na mafua Na mlamba na ulimi na nyonya. Nampenda Dida bana. Aisaya nakukubali sana Dida Mashamsham. Mungu akubariki Dida Kitashi meji yangu. Dida nikikuoa mimi sitakuacha na tutanenepa aisee jamani kuna watu wazuri. Nimeenda kwenye choo cha Dida kujisaidia. Aisee Dida anafanya kufuru. Allahu akbar. Kile kichio cha kujisaidia kile.
Choo cha bei gani?
Ngoja basi niwape story. Kile choo nakiita kisingi kinakuja kururu, unajisaidia. Budget aliyokinunua nani ile kile choo kile kisingi. Bajeti yake ni sawa na mshahara wote na bajeti yote ya Simba.
Nini?
Narudia tena. Kile kichoo kile cha kujisaidia kile kisingi ni sawa na bajeti yote ya Simba.
Simba hii au Simba ipi?
Simba hii kubwa.
Sasa unaisema tena ndugu.
Narudia tena, ile ni dhahabu. Nyumba ya Dida ni kubwa, ana miera. Kwa hiyo na maana kile kisingi cha kujisaidia kile ni sawa na mshahara wa Shabalala na Barua uchanganye wote.
Na yule Chazi Junior huwa
Yani Dida na hela, Dida tajiri, Dida ni mkarimu, Dida ni mzuri. Dida yani kama kuna mwanaume yoyote alimwacha Dida apimwe akili. Dida sio kuachwa. Dida ni mzuri, Dida mashamsham.
kakupa nini kaka? Hem tuambie.
Dida mwanangu nakwambia nilivyotoka kule mashamsham, nusu zote zimetoka mwilini. Sasa hivi napata hela.
Alikushika wapi?
Kanikumbatia hapo kanifanya wow baba Rabiati, wow shetani la Yanga. Jamani mimi na raha jamani.
Raha hizo.
Ninakwambia hivi, Yanga nani silimpika Simba 5. Sikufurahi bana. Sasa furaha ya juzi ya kukumbatiwa na Dida. Mama mama mama, nakwambia hata mama yangu siku ananiambia mwanangu ananipa sijawahi kuwa Dida ni mzuri. Yaani watu wote wenye nuksi na mikosi sio mwenda kwa waganga.
Na Dida, nasikia Dida ndo amekubadilisha design ya kuvaa nini?
Hii suti nimenunua na Dida Mashamsham.
Kakunulia yeye.
Kaninunulia mimi. Alafu kanipa laki hizi 3, Idisa Kitaka kanipa 100,000. Namshukuru sana Dida. Dida ni wewe, Dida na roho nzuri. Dida ni mkarimu, lakini kumpata sasa utampataje? Mpaka uwe star kwanza.
Kama wewe.
Hey, mi star.
Mondi kampata kwa sababu star.
Kwa kuwa ni star.
Umweka WhatsApp.
Yani ili umpate Dida hata uwe na hela huwezi kumpata Dida kama so star. Dida mpaka watu kama nyinyi mtupromo ndo tumpate Dida. Wewe unafikiri Dida anapatikana napata kirahisi? Ana mabodyguard 17 na 7.
10. Na sasa hivi anakupa kwako anakulinda.
Wewe mimi nakwambia hivi, wewe usiniambie mimi nina raha sana mwanangu.
Sasa hivi uchapu tena fimbo.
Mimi nina raha kumpata Dida Mashamsham.
Sasa kama umempata Dida, uache kuahidi kwa sababu itakuponza.
Dida na pia nitakuja kumweka bondi. Nitakuja kumweka bondi Simba na Yanga tukicheza. Nitasema Simba Yanga ikinifunga, Simba ikinifunga wamchukue Mashamsham.
We.
Ya.
Bwana mimi kushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana, Mungu awabariki.